Ahlan wa sahlan wa marhaban bika, karibu sana mpenzi mtazamaji wangu wa Sana TV katika kipindi chetu maridhawa cha Bustani ya Waja Wema. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika kipindi kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya nchi yetu tukufu ya Tanzania, na pia tupo bado katika matunda ya namna gani Uislamu unatufunza, ni maisha gani Uislamu unatufundisha katika nyakati kama hizi za harakati kama hizo za uchaguzi wa viongozi mbalimbali katika nchi yetu. Leo tunataka tutazame kwa mtazamo wa Kiislamu kiongozi ama sifa za kiongozi mwadilifu na ujira wake siku ya Kiyama. Sifa za kiongozi mwadilifu na ujira wake siku ya Kiyama. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Katika Qur'ani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, hakika ya Allah anaamrisha uadilifu na kutenda matendo mazuri. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, hakika ya Allah anaamrisha uadilifu na kutenda matendo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha uadilifu kwa viongozi, uadilifu kwa raia, uadilifu kwa kila mmoja kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Lakini uadilifu kwa viongozi ni sifa ambayo ni kubwa sana. Inaendelea aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ita'i dhil qurba, na anaamrisha pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa msaada watu ambao mna udugu nao. Pia aya inaendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ita'i dhil qurba, anawaamrisha nyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa sadaka na msaada watu ambao mna udugu nao, tena ni watu wa karibu kwenu nyinyi. Wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza mambo machafu, anakataza mambo maovu na anakataza uadui. Neno albaghi katika aya hii ulama tafsir wametuambia lina maana ya al-udwan ala nnas, anakataza uadui juu ya watu. Wengine wanasema dhulma juu ya watu. Mwenyezi Mungu anakataza dhulma juu ya watu. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anawaonya nyinyi Mwenyezi Mungu kwa maonyo haya ili mpate kukumbuka, ili mpate kuonyeka, ili mpate kuawidhika. Hii ni aya ambayo ni kubwa sana. Mmoja katika wanawachuoni alisema kwamba lau katika Qur'an isingaliteremka isipokuwa aya hii, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, asema ingelitosha kuonyesha kwamba Qur'an ni kitabu ambacho hakiachi kitu, kila kitu kimezungumzwa, kila kitu kimefafanuliwa. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza pamoja na mambo mengine principles za viongozi, lakini ni sifa za watu wanaotaka kuwaongoza na kuwatawala watu wenzao. Nimesema kwamba maudhui yetu ni sifa za kiongozi mwadilifu. Sifa za kiongozi mwadilifu. Na kusudia kwamba uadilifu yatakiwa iwe ni sifa ya kwanza kwa yule ambaye anaomba ridhaa ya kuongoza watu, kwa yule ambaye anaomba fursa ya kutawala na kusimamia mambo ya watu. Uadilifu yatakiwa kwake iwe ni sifa namba moja. Halafu baada ya uadilifu kuna alama ambazo watu wataziona kwake. Alama hizo zitaonyesha kwamba huyu ana sifa ya uadilifu. Natumai nitaeleweka, hasa hasa mtakapoisoma hadithi ya Sayyidina Auf ibn Maliki radhiyallahu anhu. Qal, yeye amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa anasema. Mtume anasemaje? Khiyaru a'immatikum, bora ya viongozi wenu, au kwa lugha nyingine viongozi wenu ambao ni bora, alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, ni wale ambao nyinyi mnawapenda wao na wao wanawapenda nyinyi. Angalia maneno hayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khiyaru a'immatikum, viongozi wenu bora, alladhina tuhibbunahum, ni wale ambao nyinyi mnawapenda wao, wayuhibbunakum, na wao wanawapenda nyinyi. Angalia, ukifika katika daraja wewe ambaye unatafuta uongozi, watu wanakupenda wewe ndio uwe kiongozi wao, na wewe unawapenda wale watu, wewe utaweza kuwatendea uadilifu watu wale, na utakapoyafanya hayo ya uadilifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufunika na kivuli cha arshi yake, kama tutakavyokusoma katika hadithi inayofuata. Washiraru a'immatikum, na viongozi wenu wabaya, alladhina tubghidhunahum, ni wale ambao nyinyi raia mnawachukia, wayubghidhunakum, na wao wanawachukia nyinyi. Raia mnawachukia wale viongozi, na hao viongozi wenyewe wanawachukia raia. Hakuna mahusiano mazuri kati ya viongozi na raia. Mwenyezi Mungu alihifadhi taifa letu na kufika katika daraja hilo na kufika katika mahali hapo. Ziko nchi raia wanaya kwao na viongozi wanaya kwao, wanawindana, na hata mawasiliano wanayafanya tu kwa kupitia vyombo, lakini hawezi kwenda mbele ya halaiki akakaa akacheka na raia zao. Mwenyezi Mungu ainusuru nchi yetu ya Tanzania, tusifike katika nukta kama hiyo. Watalanunahum, viongozi wabaya ni wale ambao nyinyi raia talanunahum, mnawalani wao, wayalanunakum, na wao wanawalani nyinyi. Raia wanawalani viongozi na viongozi wanawalani raia. Hakuna kuoneana huruma, hakuna kuombeana rahma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno kama haya, masahaba walishangaa. Kuna viongozi watakaokuja kuwa wana sifa kama hii, wanachukiwa, wanalaaniwa na raia, maisha yatakuwaje ya Rasulullah katika sura kama hiyo? Masahaba walisema, kulna ya Rasulullah, tukamuuliza Mtume, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, afala nunabidhuhum, viongozi kama hao hatuwezi tukawatupilia mbali? Yani wanakusudia viongozi kama hao hatuwezi tukaacha kuwatii, ikawa hatuwatii sisi viongozi hao, hatuwaheshimu sisi viongozi hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia, la, hapana. Kama tangu huko mwanzo viongozi wenyewe wanawachukia nyinyi, viongozi wenyewe wanawalani nyinyi, halafu nyinyi muje muanze kufanya kosa la kutokuwatii na kuwaheshimu na kutokuwasikiliza, watawafanya nini hao viongozi? Hali itakuwa ni mbaya zaidi, adhabu itakuwa ni mbaya zaidi. Hamjawafanya chochote, mnawatii, mnawaheshimu, na wenyewe wanawachukia nyinyi, na wenyewe wanawalaani nyinyi. Je, nyinyi raia mkija mkigeuka mkawa sasa hamuwatii, hamuwaheshimu, hamusikilizi maelekezo yao, watawaua, watawaua viongozi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, hapana. Ma aqamu fikum sala, endeleeni kuwaheshimu, endeleeni kuwatii, endeleeni kushikamana na maelekezo yao, endeleeni kuwa nyuma yao. Ma aqamu fikum sala, muda wa kuwapa nafasi nyinyi msimamishe swala, muda wa kuwa hawajawazuia nyinyi kufanya ibada, muda wa kuwa hawajawazuia nyinyi dini, imani yenu ya Kiislamu, hawajawazuia kwamba msiwe Waislamu, hawajawazuia kwamba msiswali, hawajawazuia kwamba msifunge, hawajawakera katika dini, wamewapa fursa kwamba nyinyi muitekeleze dini yenu. Basi viongozi hao waheshimuni, wapeni toa yao, sikilizeni na maelekezo yao yale ambayo kiimani mwaweza mkayatekeleza, na msiharibikiwe na imani zenu. Penzi mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka hapa viongozi, watawala, kuna sifa wajipambe nazo. Nimesema sifa kubwa ni uadilifu, awe nayo mtu. Sifa kubwa ni mtu kuwa ni mtu wa watu, watu wanampenda yeye, watu wanamkubali yeye, watu wanamheshimu yeye, watu wanahuruma na yeye, na yeye kuwa anawapenda watu. Tusiende katika ile tabia ya kutafuta mamlaka kwa ajili ya chuki kwa watu. Yaani kuna mtu anatafuta cheo ili aende akadhuru watu, awe ni mtu mmoja au watu wengi, kwamba hawa watakuja kunitambua, watakuja kuipata wakati mimi nitakapopata haya mamlaka. Wewe unahangaika upate nafasi ili uje uwaadhibu watu au uje umwadhibu mtu. Hapana, hiyo sio sifa nzuri. Mwenyezi Mungu hata kutilia taufiki, hauwezi kufika kwanza katika kupata hiyo nafasi, katika kupata hicho cheo. Hadithi nyingine ya mwisho katika sifa za viongozi bora, viongozi waadilifu, an Iyadh bin Himar radhiyallahu anhu qal, amesema huyu sahaba, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yaqul, hali ya kuwa anasema, ahlul jannati thalatha, watu wa peponi ni watatu. Ahlul jannati thalathatun, watu wa peponi ni aina tatu. Dhu sultan, kwanza ni mfalme, mtu mwenye nafasi, mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye cheo. Muqsitun, anayefanya uadilifu. Muwaffaq, mwenye kuungwa mkono, anaungwa mkono na Mwenyezi Mungu, anaungwa mkono na malaika, anaungwa mkono na raia anaowaongoza. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lugha nyingine ni kama vile anasema miongoni mwa njia ya mkato ya kwenda peponi ni mtu kuwa ni kiongozi. Yaani wewe ukiupata ule uongozi na ukawa una hizi sifa, basi wewe ni katika watu wa peponi.
Kiongozi ili aipate pepo ni kuwa mwadilifu. Dhu sultani muqsitun, ni mtawala mwadilifu. Wa rajulun rahimun raqiqul qalbi, mtu mwingine wa peponi ni mtu mwenye huruma, mwenye moyo mlaini. Likulli dhi qurba wa muslimi, anayemwonea huruma ndugu yake na anayemwonea huruma kila Muislamu. Wa afifun mutaafifun dhu iyal, na mtu mwingine wa peponi ni mtu mwenye uhitaji lakini akawa ni mwenye kujizuia, ni mwenye kujichunga, ni mwenye kujiheshimu, ila hali yeye ni muhitaji, ila hali yeye ana familia, anahitaji na ana familia, lakini ikawa anajiheshimu, hajivunjii heshima yake, hajiadhiri, hajitangazi zile haja zake mbele za watu, anavumilia, anasubiri qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku viongozi wenye sifa hizi za uadilifu hasa hasa. Mwenyezi Mungu atuvushe katika nchi yetu katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania na atupe viongozi bora wenye huruma kwa wanaowaongoza. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.